Wa tauhidullahi bihi, na kumpwekesha Allah kwa hayo majina na sifa. Wa tauhidullahi bihi, na kumpwekesha Allah kwayo, ahadu aqsami tauhidi thalatha, ni moja kati ya yale mafungu ya tauhidi matatu. Kwa sababu tauhid ni ilmu, ilmu ya tauhid, ilmu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Pale wanawachuoni kwa jitihada zao wakagawa vipengele vya tauhid, wakagawa masala ya sifa, wakagawa misingi mbalimbali kwa kiasi cha kuweza kuwarahisishia watu kufahamu. Waeleza baadhi ya wanachuoni kwamba sifa zimegawanyika katika sehemu mbili, sifatun salbia na sifatun ijabia, wakazigawa kwamba hizi ni mumkin na hizi ni mustahil. Sawa, yote yale vile vigawanyo vinapokuja vikagawa katika sifa, si kwa maana anayegawa hapo anayegawanywa ni Allah, la, ni ile elimu ya gawanywa ili talibul ilmi akisoma imrahisishie yeye. Kwa hiyo ukisoma vitabu vya Shaira, vya Maturidia na madhahibi nyinginezo, migawanyo kama hii katika mambo ya kitauhidi utayakuta katika vitabu vya aqida, utakuta migawanyo kama hii. Lakini kwa sababu ya kutokufahamu au kwa sababu ya chuki na hawa ya nafsi, watu ukiwaambia kwamba hii tauhid imegawanyika katika sehemu kuu tatu, dalili, baada ya kutaka dalili wale umeshamgawa Allah kwenye mafungu matatu, Ukristo huu. Kwani huyo Allah anaitwa tauhid? Kuna jina la Allah katika majina yake, miongoni mwa majina yake ni at-tauhid. Kwa hiyo tukiigawa tauhid tutakuwa tumemgawa Allah. La, tauhid ni ilmu, ni amali ya mtu mwanadamu kumpwekesha Allah. Kwa hiyo utampwekesha Allah katika upande gani? Katika rububia yake. Kumpwekesha Allah katika upande gani? Katika ibada zake, uluhia yake. Kumpwekesha Allah katika upande gani? Katika majina yake na sifa zake. Suala lilo, je, una dalili? Basi una dalili juu ya kugawa huku? Naam, dalili katika Qur'ani zimekuja chungu nzima. Lakini hutaona mfano kwenye Qur'ani ukaona mathalan arkanul wudhu'i mathalan kadha, mubtilatul wudhu'i kadha, arkanu salati kadha, zikatajwa arkanu mule mule katika zile aya watu ndio hutoa hizo arkanu salati, arkanu wudhu'i. Kwa hiyo usije ukatarajia kwamba aqsamu tauhid aya iseme hivi, utakuwa huna akili. Simenielewa? Wa ila hebu onyesha katika Qur'ani arkanu za swala, shuruti za swala, mubtilatu sala, arkanu za haji, utaona hivyo. Watu wametoa wapi? Wamefanya istinbadhi katika aya, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba aha, kumbe hizi ndio nguzo za swala na hizi ndio nguzo za saumu na hizi ndio nguzo za haji. Basi hivyo hivyo katika vigawanyo vya tauhid. Sasa ukiisoma aya ya 65 katika suratu Maryam utaona mgawanyo huu wa tauhid huko. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Tauhidi tatu ziko: Bwana wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati yao, kati ya mbingu na ardhi. Tayari hii tauhid rububiyya. Aliposema fa'budu wastabir liibadati, basi muabudu yeye na ufanye subra katika kumwabudu yeye. Hii ni tauhidul uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samia, hal pali ya inkar, istifamu ya inkar, kwamba hana yeye alina, hana yeye mfano, hana yeye somo, hana mtu ambaye, hakuna kitu ambacho kinafanana na yeye katika majina na sifa. Yani laisa lahu nadhirun yusamihi fi kamali sifat. Kwa hii ni tauhidi al-asma'i was sifat. Na ayati nyingine nyingi tu zimekuja. Sawa.
Kwa hiyo wa tauhidullahi bihi, na kumpwekesha Allah kwa hilo la mlango wa asma wa sifat, ahadu aqsami at-tauhid thalatha, ni moja kati ya mafungu ya tauhidi matatu, au moja kati ya vigawanyo vya tauhidi vitatu. Cha kwanza tauhidu ar-rububiyya, kumpwekesha Allah katika rububiyya, katika kazi zake, katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kuumba, kumiliki na kuyaendesha mambo. Mpwekeshe hapo Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpwekesha hapo hakuna shida. Baadhi ya makufara walimpwekesha Allah katika hili, baadhi, si makafiri wote, baadhi ya washirikina walimpwekesha Allah katika hili. Wengine walikuwa ni mulhidun, hasa wanakataa uwepo wa Allah, bali wengine wanaona kwamba Allah yuko lakini anashirikiana na wengine. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaitakidi kwamba pamoja na Allah kuna waumbaji wengine, pamoja na Allah kuna wamiliki wengine, pamoja na Allah kuna waendeshaji wa mambo wengine asiyekuwa yeye. Lakini wako katika hao mushrikun walikuwa wakimpwekesha Allah katika rububiyya, na kupwekesha kwao katika hilo, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo hakukuwaingiza katika Uislamu, kwa sababu bado ukikubali hilo peke yake halitoshi. Wakubali kwamba wewe umeumbwa na aliyekuumba wewe ni Allah. Yuko Mungu aliyekuumba wewe, aliyeumba mbingu, aliyeumba ardhi, anayeruzuku, anayehuisha, anayefisha, lakini waabudu kingine bado haijakusaidia. Na ndio maana ukisoma zile aya, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wala in sa'alta, utaona wanajibu la yaqulunna Allah, wanasema Allah. Ukiwauliza wanasema Allah, wanakubali. Fa anna tufakun, basi vipi mnazugwa nyinyi, vipi mnazungushwa nyinyi kuiacha haki? Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumpwekesha Allah katika rububia yake, wa tauhidi uluhiyya, na kumpwekesha Allah katika ibada. Hili ni jambo kubwa sana. Kuna watu walifanikiwa kwenye la kwanza, hawakufanikiwa kwenye la pili. Hawakumpwekesha Allah katika uluhiyya yake, katika ibada, wakamshirikisha Allah na vitu vingine. Kwa hiyo wanakiri kwamba yeye ndiye muumba na ndiye mwenye kila kitu katika mkono wake, biyadihi malakutu samawati wal ard. Lakini wakifika katika suala la ibada wanaabudu vingine asiyekuwa Allah, au wanaabudu pamoja na Allah vitu vingine. Wakiulizwa wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele za Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kwa hiyo wao wanakubali kwamba Allah yuko na ndiye anastahili kuabudiwa, lakini sasa Allah mkubwa sana, hatuwezi tukasema tumwabudu, lazima tupitie kwa hawa, tupite kwa hawa, hawa ndio watu wema watatufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walifikia watu kudai hilo na wote wako kwenye makosa, watakiwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-din al-khalis. Kwa jambo la pili ni hilo, na tauhid al-asma'i was-sifat, wa tauhid al-asma'i was-sifat, na kumpwekesha Allah katika majina na sifa. Kuna watu wamefanikiwa katika sehemu ya kwanza na wakafanikiwa katika sehemu ya pili, lakini walipofika katika al-asma was-sifat wakateleza, hawakuweza kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo, wakafanya ilhad katika majina ya Allah, wakafanya ilhad katika sifa zake. Lakini mara nyingi sana utakuta ile ya pili na ya kwanza inatalaza. Wengi waliingia katika makosa ile ya pili na ya tatu, yani kishateleza katika jambo la tauhid la al-uluhiyya, basi ataingia pia katika kuteleza kwenye tauhid al-asma'i was-sifat. Lakini pia si lazima hilo. Utakuta kuna watu mashaallah katika jambo hilo, lakini akiingia katika al-asma was-sifat analeta ajaib, anakuwa bado hajakuwa muwahidi mtu huyo. Haya,